Magwe.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu (NBS) ikishirikiana na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar (OCGS) wameandaa mkutano maalum wa siku mbili ulifanyika katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Mrisho Kikwete mjini Dodoma, ukiwa na dhamira ya kufanya tathmini ya zoezi la sensa ya watu na makazi lililofanyika tarehe 23 Agosti 2022. Mkutano huo uliwashirikisha waratibu wa sensa wa mikoa, wasaidizi wao pamoja na waratibu wa sensa wa wilaya sambamba na wakuu viongozi wastaafu wa ofisi hizi za takwimu. Kabla ya mkutano huo kuanza, kaimu mkurugenzi wa sensa ya watu na takwimu za kijamii Mama Ruth Minja aliufungua mkutano huo wa siku mbili kwa kuwaeleza wajumbe madhumuni na malengo ya mkutano.
Napenda nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya na kutuwezesha kufikia siku hii ya leo. Tunafahamu tulikotoka, zoezi lilikuwa ni kubwa, lakini kwa ushirikiano mkubwa ambao tumekuwa nao, tumeshikamana kama nyuki, mambo yamekwenda vizuri. Tumekuwa tukifanya tathmini online mara nyingi, lakini hii fursa tuliyoipata ambayo mmekuja kwenye uzinduzi wa matokeo haya, tukaona ni vyema tukae, tusikilizane, tushauriane hatua kwa hatua, kuanzia wakati tunatenga maeneo ya kuhesabia watu, wakati tumefanya sensa ya majaribio, wakati tumeenda kwenye mafunzo katika ngazi mbalimbali, wakati tumehesabu watu, lakini pia zoezi letu la uzinduzi, halafu pia tushauriane what are the way forward. Tumeandaa mwongozo wa matumizi ya matokeo haya ya sensa. Kesho tutafanya presentation hapa ya huo mwongozo ili tuweze kushauriana zaidi kama wataalamu. Mshikamano mzuri huu ambao tumeujenga wakati wa sensa, hakika tunatakiwa tuuimarishe na tuuendeleze, tufanye kazi kama timu. Hii ni National Statistics System, si ndio viongozi? Ili tuhakikishe kwamba mambo yetu yanaendelea kuwa bora na bora na bora zaidi. Kazi kubwa iliyoko mbele yetu sasa ni kuhakikisha haya matokeo yanatumika katika kazi zetu za kila siku.
Mkutano huo ulifunguliwa rasmi na kamisa wa sensa Zanzibar Balozi Mohamed Haji Hamza, ambaye naye alianza kwa kusema.
Ndugu washiriki, naomba na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kwa wazima na kukutana tena katika kikao hichi au forum hii ambayo ni muhimu sana katika utekelezaji wa majukumu yetu. Lakini maneno yangu ya kwanza kabla ya kusema kuhusu shughuli hii ni hayo ya kuwashukuru na kupongeza. Jamani, mmeupiga mwingi au tumepiga mwingi? Lakini nimeambiwa kwamba siku hizi mbili mtakaa kwa ajili ya kufanya tathmini na baadaye kupokea maelekezo kuhusu mwongozo wa utumiaji wa matokeo ya sensa ya watu na makazi. Kuna mengi mazuri ambayo tumeyafanya, lakini panapo mazuri changamoto hazikosi, na pengine kuna changamoto nyingine ambazo nyinyi kwa professional yetu mmeziona, watu wa nje hawakuziona. Watu wa nje wanataka kuona idadi, namba, wanataka kuona analysis na mambo mengine. Lakini nyewe wenyewe mnajua kwamba hapa pamoja na uzuri huu, hapa tulichemsha kidogo. Sasa ndio yale aliyosema mwenyekiti yale kwamba haya inabidi tuyaseme ya ukweli kwa sababu hatutaki makosa yarejee. Lakini vile vile mtapokea mwongozo, lakini vile vile mtaweza kushauri jinsi gani ambavyo tutaweza kutekeleza mwongozo ule, kwa sababu mwongozo ule unamtaja kila mtu kwa nafasi yake kuweza kutekeleza, ili yale malengo mazuri ya sensa, matarajio ya nchi yetu kwamba taarifa hizi sasa zilizokusanywa kwa ustadi mkubwa, kwa thamani kubwa, kwa nguvu kubwa, ziweze kutumika kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu na kuweza kuipaisha Tanzania kutoka hapa tulipo katika uchumi wa pato la kati sehemu ya awali kwenda katika uchumi wa pato wa kati sehemu ya juu na hatimaye kwenda katika uchumi wa juu kabisa. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuruni sana, na sasa natangaza rasmi kikao hichi.
Au mkutano huu wa tathmini ya sensa ya mwaka 2022 imefunguliwa rasmi. Asante sana.
Katika mkutano huo, wajumbe walipata muda wa kufanya tathmini na mapitio ya zoezi la sensa jinsi lilivyoenda katika mikoa na wilaya zao, na baadaye kuwasilisha tathmini hiyo kwa viongozi wa ofisi ya takwimu.
Kabla ya zoezi la sensa, kwenye upande wa kutenga maeneo ya kuhesabia watu, kubwa ilikuwa ni makadirio ya kaya kuwa chini sana kulingana na hali halisi ya eneo husika. Ilikuwa ni karani anaonekana yuko mmoja, lakini kaya ambazo anaweza kupitia ni nyingi zaidi. Sasa mapendekezo ambayo tumeyatoa ni kwamba makadirio ya idadi ya kaya yazingatie makadirio ya idadi ya watu kwa mwaka husika, lakini pia makadirio ya watu yatolewe mpaka ngazi ya kitongoji.
Pia changamoto yetu nyingine ni ukusanyaji wa taarifa za wageni waliolala mahoteli na uwanja wa ndege ulikuwa mgumu kwa vile wageni wengine walikuwa hawaelewi lugha nyingine zaidi ya lugha zao. Madodoso yetu yalikuwa na lugha ya Kiswahili na Kiingereza tu. Ililazimu kutafuta watu wengine ambao wanajua lugha zao ili wasaidie kupata taarifa katika maeneo hayo. Mapendekezo yetu kuwatafuta makarani mahsusi ambao wanajua lugha zaidi ya moja ili wawekwe rasmi kwa ajili ya kutafsiri lugha ya wanaohoji pale itakapohitajika.
Kulikuwa na upungufu kidogo kwenye dodoso maalum. Madodoso yote tuliyafanyia mazoezi, lakini dodoso maalum hatukulifanyia mazoezi, hatukwenda nalo uwandani. Kuhusu usambazaji wa vifaa, tunaweza tukajifunza zaidi kutoka kwa watu wa Tume ya Uchaguzi kwamba kwa nini wenzetu hili zoezi hapa huwa hawafeli. Vifaa vyote huwa vinafika kwa wakati. Kwa hiyo na sisi tujifunze huko ili hivi vifaa vifike kwa wakati. Tunaomba tukitoka kwenye hiki kikao hata angalau tupate haya matokeo ngazi ya halmashauri, maana tukifika kule tutaulizwa, DC atakubana. Kwa hiyo tungependa mkurugenzi tupate tu hata ngazi ya halmashauri tu tupate hayo matokeo.
Naye mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa alizungumza na waratibu hao kuhusu kutoa elimu ya matumizi ya takwimu za sensa kwa viongozi wa mikoa yao.
Mara sisi mnanisikia sijui, mtachukua data zenu, kila mtu achukue data yake mpaka ngazi ya kitongoji ya kitongoji me na ke, mkaanze kuzipeleka kwenye kata, mwanze kuzipeleka kila mahali, mbandike kila mahali. Awamu ya tatu ya sensa ndio yenyewe hazo shughuli zinazoendelea baada ya kukusanya na kutoa matokeo ya mwanzo. Hapa ndiko tunakotakiwa watakwimu tusimame kweli kweli na kuonyesha umahiri wetu kwamba sasa tunatoa machapisho, tunaelimisha policy makers, tunaelimisha planners, tunaelimisha economists, tunamuelimisha kila mtu, kila mwezeshaji aweze kutumia matokeo haya sasa kwenda kupanga mipango ya maendeleo. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa kweli kweli inayohitaji utashi wa siasa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.
Na hatimaye uwasilishi ulitolewa kuhusu usambazaji bora wa mwongozo wa matumizi ya matokeo ya sensa.
Tukianza na idadi ya watu, matokeo yameonyesha kwamba idadi ya watu sasa imekuwa kutoka ile ya mwaka 2012 milioni 44 na laki tisa na ushee hadi milioni 61 laki saba. Ongezeko hili ni sawa na wastani wa ongezeko la idadi ya watu la asilimia 3.2. Kwa idadi hii ya watu milioni 61.7, miaka 22 ijayo idadi hii itakuwa mara mbili ya hiyo milioni 61.7. Kwa hiyo lazima tuiambie serikali, ni sehemu ya serikali, lakini lazima tuwaambie decision makers kwamba tutarajie nini ndani ya miaka 22 ijayo. Kwa nchi zenye mipango ile ya mipango ya muda mrefu, miaka 22 ni mipango ya muda wa kati. Kwa hiyo kama tunataka twende mipango ya muda mrefu, tunataka kuzungumzia kwamba come 2100 tutakuwa wangapi, nao watu watakaa wapi, watakula nini na vitu kama hivyo.
Na kwa kuzingatia mabadiliko ya tabia nchi, kama nchi tunatakiwa tujiandae kwa namna gani kuweza kuaccommodate idadi kubwa ya watu tulionao. Kama hatutaki kufika huko, je, tuna mipango gani ya kutuwezesha tusifike huko na ni kwa namna gani? Kwa sababu lazima uwe na idadi ya watu ambayo unaweza kuihudumia.
Moja ya mada mahususi katika mkutano huu wa tathmini ulihusu namna ya kutumia mwongozo wa matumizi ya matokeo ya sensa katika utekelezaji wa kazi ya usambazaji katika mikoa na wilaya. Mkufunzi Dr. Mwinyi kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu anawasilisha muundo wa mwongozo huo unavyotumika.
Utekelezaji wa mwongozo huu utasimamiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa Tanzania Zanzibar utasimamiwa na Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais. Muda na matokeo ya utekelezaji. Mwongozo huu utatekelezwa katika kipindi cha miaka 10 kuanzia Novemba 2022, yani sasa tulipo, mpaka Oktoba 2032, ambapo sensa ya watu na makazi nyingine itakuja. Kwa msingi huo, natarajia ifika Oktoba 2032 kutakuwa na matokeo chanya katika matumizi ya matokeo ya sensa katika ngazi zote za utawala. Kwa hiyo matokeo tunayoyatarajia ni pamoja na yani expected result. Baada ya kutumia mwongozo miaka 10 ijayo, haya yafuatayo ndio tunayotarajia.
Mkutano huo ulifungwa na mgeni rasmi kamisa wa sensa Tanzania Bara, Mheshimiwa Anne Makinda, ambaye kabla ya kuufunga mkutano huo alipata nafasi ya kuzungumza machache na washiriki wa mkutano huo.
Kazi mliotusaidia sisi makamisa, mimi na kamisa mwenzangu Mheshimiwa Balozi Hamza, ilikuwa kubwa. Manake sio tu kwamba kwa theory tumepita kwenu, mmekuweko pale bila kuchoka na bila kila kitu. Kwa kweli tunashukuru sana sana. Mafanikio yote tunayozungumza sasa ni msingi ni nyinyi. Maana nyinyi ndio mtakayebeba bendera ya sensa huko. Kama tunavyosema kuna fursa mbalimbali ya kila jambo. Hii ni fursa ya watakwimu nyinyi kuonyesha kama mpo. Kwa hiyo tunaliona kwamba matumizi ya takwimu jamani ni muhimu sana sana. Lakini pia tunachokisema sisi ni wakati huu wa mabadiliko makubwa duniani tunatumia kidijitali, tumefanya sensa yenyewe kidijitali, lakini na matumizi ya kidijitali ni makubwa sana. Inabidi tuendelee kutoa hizi taarifa kwa watu kusudi wazidi kuamka na wazitumie hizi data kwa maendeleo yao na ya nchi. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunawashukuru sana sana na tunaombea kila laheri katika maisha yenu hayo, na mjue nchi hii ni yetu wote, tutabidi tuchangie kile Mwenyezi Mungu aliyotupa. Ni wajibu wetu mbele ya Mungu kufanya yale mazuri tunayoweza kufanya, kwa sababu tumepata kipaji hicho, tumepewa karama hiyo, na muitumie vizuri kwa ajili ya kumheshimisha Mungu mwenyewe na wewe mwenyewe, na hiyo ndio wajibu wako hapa duniani.
Baada ya Mheshimiwa Anne Makinda kufunga mkutano huo, pia aliwatakia kila la heri katika majukumu yao. Nao walipokea shukurani zake kwa kuamua kuimba.